Biblia inasema amsaidiaye maskini amemkopesha Mungu. Hiyo Mithali 19:7, na inasema, inaendelea kusema kwamba Mungu atamlipa kwa matendo yake mema. Mheshimiwa Tulia, hongera sana. Nilishakaa siku moja Tukuyu tulikuwa tunampokea kule, nilimwambia hakuna mtu yoyote ambaye ana uwezo anaweza kafilisika kwa sababu ya kumsaidia mtu maskini. Kwa sababu Mungu unapomsaidia maskini umemkopesha Mungu. Jamani, si heshima kubwa sana hiyo? Na mnajua kabisa ukimkopesha mtu anakulipa pamoja na riba yake. Kweli si kweli? Tulia hapa nyumbani amemkopesha Mungu na kwenda kulipwa kila alichotoa pamoja na riba yake. Hakuna maskini, hakuna tajiri yoyote alishawahi kufilisika kwa kusaidia watu maskini. Kwa sababu kwanza unapokwenda kumkopesha mtu maskini, ukitoa kidogo Mungu anafungua njia mbili tatu katika maisha yako. Uwezo ukajua Tulia amefika mpaka kuwa rais wa mabunge duniani, kwa sababu haya mambo mnayomuombea watu wa Mbeya ndio anampeleka mpaka kuwa bunge wa marais duniani. Naomba muendelee kumuombea. Mnaelewa ndugu zangu? Endeleeni kumuombea. Mambo mengi yanakuja mbele yetu hapa Mbeya. Amefanya kazi nyingi sana, lakini bado amekwenda kwa kila mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja, kitu ambacho sio cha kawaida. Sisi wenyewe ni wabunge ndugu zangu, si ndio? Lakini tunashindwa kwenda kwa mmoja mmoja, tunakwenda kwa watu wote kuwasaidia. Lakini amekuja hapa, mimi mwenyewe nimeguswa moyoni mwangu. Dr. Tulia, Mungu akubariki sana. Nakuombea Mungu akubariki na akakuongeze mara mia, mara mia, mara mia na maradufu pale ulipotoa. Asanteni sana kwa sababu ya muda, lakini kwa kweli nimeguswa na kitendo hiki. Na mimi kwa sababu napenda kujifunza, mtakuja kusikia siku moja na mimi nimefanya kama alivyofanya Dr. Tulia. Asanteni sana. Kwanza niwapongeze watu wa Mbeya. Wanyakyusa tuko tumwasari kuumburu. Inawezekana msijue, lakini huyu mama ni mama wa connection. Hivi niambieni ndugu zangu, hizo barabara nne zilishindikana miaka mingapi? Miaka mingapi? Mradi wa maji wa bilioni 130 na ngapi unatoka Kiwira kule unakuja hapa Mbeya. Umeshindikana miaka mingapi? Kama nilivyokuambia Mheshimiwa Spika, mimi ni mkazi wa Iyunga, nimeshakaa hapa Ikuti miaka mingi sana, kutoka 80 mpaka 90 namaliza shule pale pale sekondari. Kulikuwa hakuna barabara nzuri. Leo nimepita hapa nashangaa barabara ya lami inatokea pale Tazara inakuja huku. Hongereni sana watu wa Iyunga. Lakini kulikuwa hakuna kituo cha afya hapa juu hapa. Leo kuna kituo cha afya. Wakina mama walijifungua pale pale karibu, si ndio? Mheshimiwa mbunge anasema msio na wasiwasi. Mlitumwa kuongeza watoto duniani, ongezeni kituo kiko pale. Pamoja na mambo mengi makubwa aliyoyafanya na anaendelea kuyafanya Mbeya, lakini ndugu zangu, anakwenda kwa mtu mmoja mmoja, na matendo yale mema Mungu atayalipa. Niseme ndugu zangu, mimi mwenyewe ni mbunge, tunafanya mambo mengi sana kule nyumbani, tunapeleka maji, umeme, barabara, kila kitu, lakini mimi mwenyewe bado sijafikia kwenda kwa mtu mmoja mmoja kumjengea nyumba. Na waomba na nyinyi mniombee, siku moja mje msikie Mwantola kamjengea nyumba kwenye mitandao. Ndio wewe Kinyakyusa. Mwewaambia ninga mwise kondeka Tulia kiala ikubaguna. Mbona lwana loli, niwaambie ukweli. Kwa sababu mmepata mbunge ambao mwaliumilwa msikokosa. Mlikuwa na kiu naye, si ndio? Leo mmepata mbunge mnakata kiu, kateni kiu hata miaka 15 ijayo. Waswahili wanasema hakuna tajiri aliyefilisika kwa ajili ya kusaidia maskini. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapotoka kwenye mlango mwingine, Mungu anakuondolea milango miwili mitatu mingine mbele, anakuongezea pesa hizo ulizotoa. Dr. Tulia anakuombea sana kwa Mungu. Hiyo tabia ni tabia njema, ni roho ya huruma kwa watu, Na ndio maagizo ya Mungu pia. Anasema muende mkawasaidie watu wenye matatizo yao. Ndio dini ya kweli, si ndio? Tukawasaidia watu wenye matatizo yao katika maeneo mbalimbali. Ametoa injili ya hali ya juu sana kwa watu hapa, lakini ametoa injili ya hali ya juu kwa wananchi wote wa Tanzania. Tulia na kupongeza, Mungu akubariki. Umekuwa mfano wa kupigiwa, na sisi tukuahidi tutajitahidi kwa kila hali. Siku moja nitakualika na mimi ninavyotoa nyumba kule nyumbani. Ndaka fijo, asanteni sana, Mungu awasaidie.